Majina yangu naitwa Gaspar Godson Kiangi, ni mwenyekiti wa mjadala huu wa amani katika eneo hili, katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato Ukonga. Na kimsingi tunafurahi sana kuwa na wenzetu Waislamu ambao tuliwapa wito wa kuja kufanya nao mjadala wa amani na walikubali kuja kufanya mjadala nasi, na kama mnavyoona leo hii wamekuja hapa kwa wingi zaidi, lakini mjadala umefanyika mzuri na wa amani. Tunashukuru sana Mungu kwa sababu ni moja ya njia ambazo tunazitumia katika kupeleka ujumbe na kupeleka injili kwa watu wote duniani. Kwa hiyo tunafurahi na tunashukuru sana kwa jinsi ambavyo wamekuja na wameitikia wito wetu, na tumeweza kufanya mjadala kwa awamu ya kwanza, na baada ya hapa tutakuja tena mjadala kwa awamu ya pili na mpaka jioni tutakapomaliza kwa amani na utulivu. Hii tunamshukuru Mungu kwa sababu zamani ilikuwa si rahisi kuwaita Waislamu waje kanisani na waje hata kufanya ibada zao, lakini wamekuja na hata sasa kama mnavyoona wanafanya ibada yao pale. Tumewaruhusu wafanye kwa sababu hatuna ubaguzi, hatuwezi kuwabagua, wote tunahitaji waweze kuokolewa na kumrudia Mungu. Asante sana.
Pengine ili wazo la kuja na jambo hili lilikuja kujaje?
Asante. Wazo hili lilikuja kwa sababu moja. Tunapofanya mikutano mingi ya Injili, kwa mara nyingi wenzetu Waislamu huwa hawapendi kuhudhuria kwenye mikutano yetu ya Injili. Na kama mnavyojua Wakristo mara nyingi na Waislamu wanapofanya mikutano ya kwao huwa ni ngumu sana Muislamu kuja kwenye mikutano ya Wakristo. Kwa hiyo kwa namna hiyo tukaona kwamba njia mojawapo ya kuweza kuwapata na kuwafikishia ujumbe na kuwafikishia Injili ni hii ya kuwaita waje na wahadhiri wao na viongozi wao kwa ajili ya kufanya debate kama ilivyokuwa. Kwa mjadala huu sisi kwetu ni fursa kubwa sana kwamba tunawapelekea ujumbe, na ndio maana mnaona waalimu wetu ambao walikuwa wakipeleka mada kwa umakini na kwa kusoma maandiko mengi, ili wakitoka wale wanaofuatilia vizuri waweze kufuatilia kwa uzuri na hatimaye waweze kupata ujumbe kwa njia hii. Kwa njia hii tunawapata wengi na tunajenga urafiki mkubwa sana, na hata hapa sasa baada ya kutoka hapa watu watakuwa ni marafiki, na baada ya urafiki sasa ni rahisi sana kumfikishia ujumbe kwa sababu tayari mmeshakuwa marafiki katika njia hii. Tumelianza na litaendelea. Niseme tu kwamba ni moja ya njia ambazo tumeziwekea mkakati mkubwa, zitaendelea mwaka hadi mwaka kuendelea kufanya mikutano hii kwa maeneo mbalimbali katika Tanzania. Kwa hiyo hivi tumeanza, lakini baada ya hapa tutakaa tuone kwamba ni wapi tena twende kwa ajili ya kuendelea kuwafikia wenzetu Waislamu kwa njia hii. Kwa hiyo ni jambo ambalo tumelianza na litaendelea, maana ni njia tumeiona kabisa ya kwamba ina manufaa kwetu na ina manufaa kwa kazi ya Mungu kwa ajili ya kupeleka Injili na kufikisha ujumbe kwa wenzetu Waislamu.
Kwa jina naitwa Mercy Msuya na nasali katika kanisa la Segerea SDA Church. Leo tumekuwa na fursa pekee ya kuweza kuhudhuria katika mjadala huu unaohusu Ukristo na Uislamu. Kwa kweli nimejifunza mambo mengi kwa sababu katika mjadala huu tumepata kujua Qur'ani inasema nini na Biblia inasema nini, ili mwisho wa siku watu wote tukapata kujua maandiko yanasema nini na sisi wenyewe tufanye maamuzi katika maisha yetu, tunafata Qur'ani au tunafata Biblia. Ndio dhumuni kubwa lililopo katika siku ya leo, tujue tu uhusiano wetu katika Ukristo na Uislamu unamaanisha nini. Kilichonifurahisha ni kwamba katika Qur'ani nimejua kwamba kuna vitu vingi vilivyotoka katika Biblia vipo katika Qur'ani, na katika Qur'ani nimejua kwamba vitu vingi vipo pia kwenye Biblia. Kwa hiyo tunatakiwa tu kusoma kwa makini na kuweza kuelewa maandiko ya Mungu. Sijafurahia kitu ambacho mtu anakuwa labda anakuwa na maswali mengi alafu hayajibiwi kwa wakati. Kwa wakati huo huo tungepata fursa ya kujibu kuuliza maswali papa kwa papa kwa yale mijadala inayoendelea, vitu vingekuwa vizuri. Naona mjadala utakuwa unaendelea zaidi, tutapata wakati na tutafurahia kwa mwisho wa siku.
Naomba mnisikilize vizuri.
Naitwa Gaspar Francis maarufu kwa jina la Mfalme Mtarajiwa mtoto wa Kangalawe. Mimi ni mhadhiri ulamaa. Hizi kazi tunazofanya zinaelimisha sana watu, sababu mambo mengi ambayo yanafanya chini ya jua ni mambo mabaya. Kwa hiyo sasa dini inafanya watu wabaya wawe wema. Tunafanya kazi za serikali sababu sisi polisi hawana watu, sisi tuna watu. Polisi hawezi kwa kuongea na watu wengi kama hao. Polisi anakuja anavunja na haribu. Sisi tunawasikiliza, tunawaambia cha kufanya. Mungu hataki hili, hataki wanaacha uovu. Maana na kazi ya polisi ya kufanya watu waache uovu, wawe watu wema. Kwa hiyo serikali ijue sasa watu wa dini ndio watu wa amani kuliko watu wote. Kwa maana wanahimiza amani na mshikamano na upendo.
Kila jamii. Kwa hiyo tunataka serikali tuwaambie kwamba ikiwa sasa wafungue milango watu wa dini popote wanataka kwenda kuhubiri, watu wakahubiri, kwa sababu wao wanafanya kazi ya serikali ya kufanya amani kwa watu. Wakitaka sehemu yote watoe vibali, waruhusu, kwa damu tu tusongee tu vingine zaidi ya mambo ya dini. Kwa hiyo tunashukuru serikali kwamba sasa ifungue milango watu wa dini waanze sasa kusikilizwa, kwa sababu ndio wanafanya watu wawe na amani, wanafanya watu waishi kwa upendo, ushikamano, wanafanya watu wawe wema. Kwa hiyo si vizuri sana mambo haya ambayo yanafanyika sasa hivi. Mimi mwenyewe nawiwa sana na jambo hilo kwa sababu watu wamepotoka. Ndio maana nyingi serikali nyingi watu wanakuwa maovu, wanakuwa mengi ajabu ajabu. Kutokana na dini imewekwa kidogo, serikali nzidi. Weka dini mbele, ruhusu dini ifanye kazi, nchi itakuwa nzuri sana kwa sababu watu wanasikiza watu wa dini, kuna mambo mengi ya dunia hii. Kwa hiyo nawasihi watu wa serikali sasa fungueni milango kwa kila ambaye tunataka kuongea, tuongee mambo yetu ya dini kwa amani na mshikamano, kutoa vibali vitoke na wasikilizwe. Angalia umma huu, umma wote huu wameacha shughuli zao. Wengine pengine walikuwa huko wahalifu, leo wamekuja kusikiliza dini hapa. Kwa hiyo kule uhalifu unapungua. Wengine walikuwa na sababu wamekuja kusikiliza dini kwa sababu wanapenda dini watu. Na kila hata viongozi wa serikali wana dini zao. Kwa hiyo nao wanajua Mungu yupo. Kwa hiyo cha msingi umma huu wanapenda kusikiliza dini kwa sababu wanafuatilia ili wajue makosa yao kwa Mungu, wajue tatizo lao kwa Mungu liko wapi, na je, serikali inakuwaje, mnaitii? Wewe tunaambia muitii serikali, tii na Mungu. Kwa sababu ukitii Mungu na serikali utakuwa na amani kamili. Nzuri sana. Kongamano la leo nzuri na ina mafundisho mengi mazuri. Ndio maana umma huu umefurahi kwa sababu zamani za walikuwa watu wakae Wakristo na Waislamu wakae hivi. Zamani ilikuwa Muislamu peke yake, Mkristo peke yake. Kwa nini? Uadui wa kidini. Sasa angalia hii. Kongamano safi kabisa, mashehe wako hapa, wachungaji wako hapa, maskofu wako hapa, watu wa dini mbalimbali wako hapa, wanasikiza dini. Kwa hiyo kongamano nzuri nzuri sana, linaelimisha na kufundisha watu mambo mazuri. Kwa hiyo kongamano nzuri sana. Na ningependa liwe narudia mara kwa mara ili watu waendelee kusikiza dini na kusikia inavyosema kuliko mambo mengine yote ambayo yanafanyika chini ya jua.
Jina lako kwa mara ya pili.
Naitwa mwinjilisti na mwalimu Gaspar Francis almaarufu mchungaji mtarajiwa Msitu Makangalawe. Mimi watu wengi wananifahamu, kazi zangu ni kuwaziri na hata hapa wanajua. Leo tumekuja kuwasikia ndugu zetu hapa wa Sabato wakiungana na ndugu zetu Waislamu. Safi kabisa, wamefanya jambo zuri. Kwa hiyo nashukuru sana katika hilo.
Namna tu mjadala ulivyokuwa unaendeshwa. Mjadala umeendeshwa kwa njia ambayo kila mmoja mpenda amani ataipenda. Ni mjadala ambao hauvutani, haulazimishi kwamba lazima hiki kiwe hivi. Ni mjadala ambao unamtafakarisha kila anayesikiliza kwamba wapi palipo na ukweli, wapi nifanye nini. Kwa hiyo mwenendo tu mzima wa mjadala ulivyoendeshwa, walimu waliokuwa wanaendesha mjadala wenyewe, namna walivyokuwa mahili, kila mmoja akija, usipokuwa makini unabadilika kwa dakika chache. Huyu akisimama akitoa hoja zake, unaona kwamba pengine huyu yuko sawa. Huyu mwingine naye akisimama akitoa hoja zake kumpinga yule, unaona kwamba huenda huyu yuko sawa. Kwa hiyo kama hauko sawa sawa, ni mjadala ambao unaweza ukakuyumbisha kama hauko sawa sawa kimaandiko na imani unayoiamini. Kwa hiyo hicho kimenivutia na kimenifurahisha sana katika mjadala.
Kwa majina naitwa Rose Matiku, ni mmoja wa waumini katika kanisa la Waadventista wa Sabato, na kwa namna moja ama nyingine nimepata nafasi ya leo kuweza kuhudhuria mahojiano ambayo yanaendelea ndani ya hili kanisa la Waadventista wa Sabato Mkongo. Kiuhalisia nimebarikiwa na nimefurahia pia kitu gani ambacho kinaweza kuendelea huko, kwa maana ni jinsi gani watu ambavyo wanasoma maandiko, namna gani ambavyo watu wanasoma Qur'ani na kupata maneno kadha wa kadha, namna ambavyo wanaendelea kujifunza Biblia au Qur'ani kutokana na imani ambayo kila mtu anayo. Kiuhalisia niliweza kuhisi au nilihisi kwamba kunaweza kukawa na hali fulani ambayo haina utulivu, lakini ninamshukuru Mungu kwa maana kila ambacho nilikuwa nafikiri kimekuwa tofauti. Watu wanaulizana maswali vizuri, wanajibiana vizuri, na bado mdahalo unaendelea, wanajifunza kwa uzuri kiasi cha kwamba kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukasema ni kama vile urafiki au ni umoja na upatano ambao unaweza ukaendelea na ambao unafanyika katika eneo hili.
Saa 5 pasukuliwa, manuani ishawekwa.
Sara Moses Viva ya ni Mwadventista Msabato.
Umesikia wewe? Tuko sawa? Saa 3 pasukuliwa, manuani ishawekwa kwenye msalaba, ishawekwa Yesu Kristo mfalme wa ufalme huo.
Kusema kweli, kongamano la leo nimeliona zuri na limenifundisha mengi. Ushauri wangu, matarajio yangu kwanza nilikuwa nafikiria Bado wapo kwa Pilato.
Saa 6 Yesu bado yuko mahakamani, Tofauti kwamba aidha hatutaweza kuongea vizuri, lakini kumbe wote tuna dini safi, tumeongea vizuri na limekuwa ni la kipekee zaidi.
Saa 6 Yohana anasema Yesu bado yuko mahakamani kwa Pilato. Baba yetu anasema msulubishe, msulubishe. Pilato anawaambia angalieni mfalme wenu. Hiyo ni saa 6.
Na ushauri wangu kwamba tuzidi kuwa na ushirikiano huo huo siku kwa siku, basi tuzidi kuwa marafiki, maana tumeshajenga uhusiano kati yao na sisi.
Marko anasema saa 3 kashasulubiwa na anwani imeandikwa. Yaani hata sisi duniani tunakuja saa 3 na saa 6. Kweli leo sitakuwa saa 3 Marko anasema Yesu kashasulubiwa na anwani imeandikwa.
Kwamba watu wanasoma maandiko, sio kwa Waislamu, sio kwa Wakristo. Watu wanasoma sana maandiko, hawajaridhika kukaa pale, wamechunguza, kwa sababu Muislamu anaijua vizuri Biblia na huyu Mkristo anaijua zaidi Qur'ani.
Yohana anasema saa 6 Yesu bado yuko mahakamani, alafu Marko anamsulubisha. Asulubishe, asulubishe. Sasa huyu ambaye saa 3 kashasulubishwa, yuko msalabani, na huyu ambaye mpaka saa 6 bado anamtafuta naye mahakamani magereza.
Kumbe hawajalimit kusoma kwenye kitabu kimoja, bali wamechangamana. Anasoma Biblia, anasoma Qur'ani, na mwenye Qur'ani anasoma Qur'ani, anasoma na Biblia.
Ni yupi Yesu mnayemzungumza kwamba alikufa kwa ajili ya dhambi zenu? Ni 43 maandiko.
Kwa jina naitwa Doto Edward, natoka kanisa la Ukonga la Sabato.
Ukisema Yesu ni yupi, anasema naanzia chini kwenda juu. Ukisoma kitabu kimoja cha Sheikh mmoja mkubwa, anasema wale washirikina ambao wanatumia Qur'ani kwenye matendo yao kishirikina, wanaanzia Suratul Nasi kwenda Suratul Fatiha.
Kweli kongamano ni zuri na tumefurahi kuunganika na ndugu zetu. Tumejifunza na kila mtu bado anaendelea kuelewa kile ambacho amejifunza.
Sasa mimi naanzia chini kwenda juu. Yesu Kristo
Sisi tumevaa hivi ili kuwakaribisha hawa ndugu zetu.
kwenda kwenye
Kwa waandaaji wa hichi kipindi waendelee kukutanisha ili tuwe na umoja na kufundishana maandiko zaidi.
26:49.
Tuelewane.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, jambo limeisha salama na pointi 6 Waislamu tumezichukua. Tunashukuru Mwenyezi Mungu katika hilo. Alhamdulillah, kwa sababu unapochukua pointi 6 alafu bahati nzuri unakuwa umecheza away ugenini, ni jambo la faraja sana, kwa sababu laiti kama ingekuwa hata tumegawana pointi kwetu ingekuwa unyonge, kwa sababu wao walichukua pointi 3 na sisi pointi 3, ingetuhuzunisha. Lakini pointi 6 kwa mada zote mbili, pointi 3 3 tumechukua ugenini, hii faraja kubwa sana alhamdulillah. Ni historia, haijawahi kutokea. Maana hakuna jambo zito kama mtu kuandaa chakula alafu kushindwa kukila, kuachia wageni wale, wao kalala na njaa. Jambo la heshima sana alhamdulillah. Na tunataraji Kristo wataingia sana katika Uislamu, lakini kwa wale ambao walituliza akili na wakaelewa.